Burudani. Tukianza na uchambuzi wa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo, gazeti Champion Jumatatu ya leo ukurasa wake wa mbele limeandika Yanga watamu aisee, Ngoma Msuva waipasua Coastal Union, Amissi Tambwe noma apika mabao mawili, wachezaji wangu wamefanya kazi nzuri sana uwanjani. Mwisho wa kunukuu. Ni kauli hiyo kutoka kwa kocha wa timu hiyo Hans van der Pluijm. Pluijm azitaka pointi za Simba mapema. Patrick anusurika kichapo Shinyanga, mashabiki wa mkataa. Wenger anawaamini kinoma mastaa wake. Kiza watuliza Simba, adai yeye ni zaidi ya Tambwe. Mayweather ashinda tena astaafu rasmi. Na tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Simba yataka wachezaji hawa wapelekwe FIFA. Lewing anusurika kichapo Kerry na bado hao mgambo. Pluijm azitaka pointi za Simba mapema. Hii ni aibu, All African Games ni somo kwa wahusika. Simba on fire, Pluijm azitaka pointi za Simba mapema. Stewart msijisumbue, ubingwa ni wa Azam. Na ukurasa wa tatu, Yanga watamu. Kiza afichua siri za Yanga. Mashabiki Simba Sports warushiana mawe, mmoja azimia. Jezi ya Manyika ya zua gumzo Tanga. Okwi alijinunua Simba Sports Club. Na tukiingia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion umeandika Ronaldo apiga bao 5 peke yake, afunika rekodi ya Raul, ni kutoka huko Madrid, Hispania. Mourinho siwalaumu wachezaji wangu. Magwiji Liverpool wa mchana Rodgers. Hilo ni gazeti Champion na hizo ndizo habari ambazo zimepewa uzito katika gazeti hilo kwa asubuhi ya leo. Tukitazama gazeti Mwanaspoti ukurasa wake wa mbele limeandika mna hesabu lakini ni swali hili likiwa limeambatana na taarifa fupi hapa inayosema juzi Jumamosi Azam ilianza ligi kuu bara kwa ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Prisons ya Mbeya. Simba nayo ikashinda bao 1-0 Mkwakwani Tanga ilipovaana na African Sports. Habari hii inaendelea ndani katika ukurasa wa pili. Na ligi kuu bara ikiwa tayari Yanga, Azam, Kagera na Majimaji, kuna pointi hapa ambazo zinafanana. Sunderland 0 Tottenham 1. Na habari picha inaonyesha picha zikionyesha matukio tofauti wakati wa pambano la Yanga na Coastal Union jana Jumapili jijini Dar es Salaam. Okwi wa kazi gani Simba wakati tunaye Kiiza? Ni swali hilo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Jackie Wilshere kuwekwa chuma mguuni inapatikana ndani katika ukurasa wa 8, na Anton Matia mshambuliaji mpya tishio wa Manchester United. Huyu dogo anajua mpaka aibu, ni taarifa katika ukurasa wa 10 na wa 11. Na tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika mnahesabu lakini Okwi wa kazi gani wakati tunaye Kiiza, Samatta kama Ronaldo vile. Na katika dakika 90 kuna taarifa inasema kumbe Sports ilikuwa ugenini vipi tena? NSA Job alianza African Stop, Nsa Job Kibaden aigomea mechi ya Simba, Mwambusi amtetea Kaseja. Na ukurasa wa tatu umeandika kipigo mnacheza sisi sio Sports, Stewart anogewa, Simba yaitega Yanga kiaina, Pluijm amaliza kazi mapema na Mbeya City mbombo ngafu. Offside ni tambo zaanza, Mwadui wajitetea, Yanga inatisha. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti umeandika hii kali, sikia Mourinho anavyojitutumua. Na tukiingia katika gazeti Nipashe asubuhi ya leo limeandika Ukawa yapata pigo, ni kufuatia kifo cha mgombea ubunge jimbo la Lushoto aliyekuwa akiongoza harakati za kuingoa CCM katika kanda 4 nchini. Habari picha inamuonyesha mgombea urais aliyesimamishwa na Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Edward Lowassa akihutubia mkutano wa kampeni katika kijiji cha Ilongero jimbo la Singida Kaskazini hapo jana. JK amlipua Maalim Seif ni habari pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe, na likiwa limeambatana na habari picha ikimwonyesha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Rais Jakaya Kikwete na mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama hicho Dr. Ali Mohamed Shein kwa pamoja wakionyesha ilani ya chama kwenye mkutano wa uzinduzi wa kampeni za urais wa Zanzibar katika viwanja vya demokrasia Zanzibar jana. Samatta apiga hat-trick kuivusha Mazembe, Mufti awatoa hofu wa Tanzania, Lowassa msifanye kosa kuirudisha CCM. Kicheko walalahoi, kilio matajiri, uamuzi wa serikali kutaifisha mashamba makubwa. Tangazo la TRA yaagiza watu kulipia bidhaa zao zilizoko idara ya forodha. Ni taarifa pia katika ukurasa wa mbele, inapatikana ndani katika kurasa ya 28. Ukurasa wa pili ni habari za kitaifa, ikiwa ni picha hapa inazungumzia msiba. Ni ofisa habari wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tumaini Makene akizungumza na waandishi wa habari Jijini Dar es Salaam kuhusu msiba wa aliyekuwa mgombea ubunge wa chama hicho jimbo la Lushoto mkoani Tanga, Mohamed Mtoi aliyefariki kwa ajali ya gari juzi usiku. Ajali ya lori ya ua watano papo hapo, wawili wajeruhiwa. Chanzo ni mwendokasi ambao ulisababisha dereva kushindwa kulimudu gari kwenye kona kali. UVCCM wamvaa Maalim Seif serikali ya umoja wa kitaifa. Na ukurasa wa tatu, zimebaki siku 40. JK anatuachaje? Ukurasa wa nne ni Kafu Mfenesini, wafuasi wa chama cha wananchi CUF wakimsikiliza mgombea wa urais wa Zanzibar kupitia chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad wakati wa mkutano wa kampeni katika viwanja vya Mwakaje jimbo la Mfenesini hapo jana. Waziri Lukuvi awaondoa hofu wakazi Kigamboni. Maeneo yatakayopitiwa na miundombinu na huduma za kijamii yatatwaliwa na serikali na wananchi kulipwa fidia kwa mujibu wa sheria. Rais Kikwete aomboleza kifo cha Godfrey Mgodo. Na ukurasa wa tano umeandika pigo Ukawa, Kikwete amlipua Maalim Seif, Lowassa msifanye kosa kuichagua CCM. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika Yanga yaanza kileleni bara. Na picha katika gazeti hili inamuonyesha mshambuliaji wa Yanga Donald Ngoma akiwania mpira dhidi ya beki wa Coastal Union Yasin Mustafa wakati wa mechi ya ligi kuu Tanzania bara kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Magoli kutoka kwa Donald Ngoma na Simon Msuva yamewarejesha Yanga pale pale walipomalizia msimu uliopita, na muziki kwa Coastal ulikuwa mnene jana kwenye uwanja wa Taifa. Samatta atupia hat-trick Africa, Mayweather ashinda la 49 astaafu ngumi. Mourinho mimi bingwa. Ni taarifa pia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Nipashe. Tukitazama gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu, ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo limeandika hatuwezi kushinda hivi hivi. Kikwete awaambia Wazanzibari wajipange, hakuna ushindi bila mipango. Dr. Shein, tutaendeleza amani iliyopo kwa miaka 5 ijayo. Habari inapatikana katika ukurasa wa tatu, na habari picha inamuonyesha Rais Kikwete na nukuu yake ikisema uchaguzi huu pia ni kiambo kwa kiambo, nyumba kwa nyumba, chumba kwa chumba, shuka kwa shuka. Habari picha inamuonyesha mgombea wa urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Ali Mohamed Shein akihutubia mamia ya wafuasi wa chama hicho wakati wa uzinduzi wa kampeni katika uwanja wa demokrasia wa Kibandamaiti mjini Unguja hapo jana. Lowassa tumewakamata pabaya, Sumaye asema hakuna wa kuifufua CCM. Lori lavamia msafara wa Dr. Magufuli, Mbowe kuongoza mazishi ya Mtoi. Na tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika ajali ya lori ya ua watano Songea, Nape aibua tena kauli tata Kilwa, na Mufti mahujaji wetu wako salama, Mbowe kuongoza mazishi ya Mtoi. Ni taarifa katika ukurasa wa pili wa gazeti Mtanzania. Ukurasa wa tatu, hatuwezi kushinda hivi hivi. Ni taarifa hii ikiwa na habari picha inayomwonyesha Rais Jakaya Kikwete akiteta jambo na Rais mstaafu wa Zanzibar Amani Abeid Karume wakati wa uzinduzi wa kampeni za urais kwenye viwanja vya demokrasia Kibandamaiti mjini Zanzibar hapo jana. Ukurasa wa nne umeandika Lowassa tumewakamata pabaya, CCM haibadiliki hata waje malaika, ni Zito. Lori lavamia msafara wa Dr. Magufuli, vyama vya toana jasho. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika Yanga kazi imeanza, kocha Stewart agundua dosari, Dan Kerry aishika pabaya African Sports, mama wadogo Aslay azikwa da, Mourinho wapinzani wanafuraha Chelsea kufungwa. Na kuna habari picha ikimwonyesha mshambuliaji wa Yanga Donald Ngoma akipiga shuti lililozaa bao mbele ya mabeki wa Coastal Union ya Tanga katika mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara uliochezwa kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam hapo jana. Tukilitazama gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo limeandika hoja ya ufisadi ya igawa Ukawa CCM. Magufuli aibeba kama kete kuingia Ikulu, Ukawa waiweka kando, wasema ni sehemu ya mabadiliko yanayokusudiwa. Mgombea ubunge Chadema afariki kuzikwa leo. Dr. Shein SMZ inazungumza na Shell kuchimba mafuta. Ni habari katika ukurasa wa mbele ambapo inamuonyesha pia mgombea urais huyu wa tiketi ya CCM Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akiwasalimia wananchi wakati wa uzinduzi wa mkutano wa kampeni uliofanyika kwenye uwanja wa demokrasia Kibandamaiti hapo jana.